Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati. Matumaini yangu basi uko makini kabisa mbele ya runinga yako ukifuatilia kipindi pendwa cha Mahanjumati. Na pia najua utakuwa na hamu kubwa ya kujua kitu gani ambacho tuko nacho leo kutoka hapa Mahanjumati. Kwa hivyo basi tuwe wote kwa muda wa nusu saa ujione mwenyewe kitu gani ambacho tumekuandalia leo kutoka hapa Mahanjumati.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na leo basi kupitia Mahanjumati tutatayarisha pishi ambalo wengi wenu waliliomba tuonyeshe jinsi gani ya kuliandaa. Na pishi hili basi ni mchuzi wa nazi wa samaki pamoja na wali wa nazi. Na mchuzi huu basi wa samaki kama nilivyokuambia tutaufanya uwe wa nazi na tutatumia mahitaji mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha pishi hili kwanza, yani mchuzi huu wa samaki, lakini pia tutasave pamoja na wali wa nazi. Kwa hiyo mahitaji tutakayohitaji basi ni samaki. Kwa utahitaji kuwa na samaki na samaki huyu ni changu. Kisha utahitaji kuwa na viungo mbalimbali ili kunogesha vizuri mchuzi huu ambao tutaweka giligilani, pilipili manga, bizari ya manjano, pilipili ya unga, kitunguu saumu, tangawizi pamoja na pilipili ya unga na chumvi. Lakini pia tutaweka mboga mbalimbali ndani ya mchuzi huu kama vile bamia pamoja na nyanya chungu. Na nazi tutakayotumia basi ni hii ya Azam ambayo inapatikana katika packets kwa ujazo wa kipimo cha chakula cha watu wanne. Pia tuna nyanya ya kawaida ambayo kama ulivyoona tumeisaga na mchele ambao tayari tumeshauosha na kuweka pembeni tukisubiria kuanza kupika. Mboga nyingine ambazo tutazichanganya kwenye mchuzi basi ni kama zifuatavyo: ni pilipili hoho, carrot pamoja na kitunguu maji. Kwa hiyo haya ndio mahitaji ya kutayarisha mchuzi huu wa nazi wa samaki ambao tutausave pamoja na wali wa nazi. Na kwa kwanza basi tutaanza kufanyia marination kwenye hii samaki. Tutaitia viungo ili ipate ladha nzuri, lakini pia kukata harufu ya shombo. Na wakati huo tutahakikisha basi tumeshawasha pani yetu jikoni wakati tuna marinate samaki na mafuta yawe yanaendelea kupata moto. Kwa hiyo kwenye samaki tutaweka limau, na sio lazima utumie limau, unaweza kutumia hata ndimu ya kawaida, lakini hakikisha tu umekamua ya kutosha, at least upate vijiko viwili vya chakula. Baada hapo sasa tutaanza kuweka hivi viungo. Tutaweka pilipili manga kijiko kimoja cha chai, giligilani kijiko kimoja cha chai, bizari nyembamba kijiko kimoja cha chai, kisha tutaweka bizari ya manjano nusu kijiko cha chai. Baada hapo tutaweka pilipili, nayo tutaweka tu robo kijiko cha chai. Tutaweka tangawizi kijiko kimoja pamoja na kitunguu saumu tutaweka vijiko viwili.
Tutachanganya mchanganyiko huu wote kwa pamoja. Baada hapo sasa tutaweka katika samaki. Kwa tutaachana kidogo kwa juu ili tukiweka hivi viungo basi viweze kukolea vizuri mpaka ndani. Tutaanza kupaka masala kwenye hii samaki. Kama ulivyoona tushapaka vizuri kabisa. Na baada ya kupaka vizuri sasa tutaanza kuwakaanga katika mafuta. Kwa hapo tutawaacha wanaendelea kukaangika taratibu, na wakishakuwa brown basi upande mmoja tutageuza tena upande wa pili, kisha tutawaacha na wanaendelea kuiva na upande wa pili, na tutawatoa na kuweka pembeni wachujie mafuta kabla sasa kuanza kupika mchuzi wenyewe wa samaki. Na wakati huo basi tutaanza kupika wali ambao kama nilivyokuambia basi tutapika huu wali wa nazi. Na mchele tumepima kiasi cha kikombe kimoja. Kwa Kwa hiyo maji tutaweka vikombe viwili. Tutamimina maji kidogo kwenye 1 cup, kisha tutaweka hili tui la Azam tutachanganya na maji ili kupata tui bubu kwanza, ambalo tutachemshia wali na mwisho tutamalizia kwa kuweka tui zito. Kama unavyoona ni tui zito kabisa. Tutakoroga vizuri. Tuongeza na maji robo tu. Kwa hiyo tutakuwa tumeweka kikombe kimoja na robo cha maji. Tutaachia achemke, na akishachemka vizuri tutaweka mchele wetu ili aanze kuiva taratibu kwanza. Tutaweka na chumvi ili iendelee kuchemkia pamoja na hii tui, na chumvi tutaweka kiasi cha kijiko kimoja na nusu. Na kama ulivyoona maji tayari yameshachemka. Kwa tutaweka sasa huu mchele. Tutauacha sasa wali unaendelea kuiva taratibu mpaka utakapokaukia maji kidogo. Tutaweka tui la mwisho zito kwa ajili ya kuivishia sasa. Na wakati huo basi, mpenzi mtazamaji, tupate break fupi. Tukirejea tutaendelea na mapishi yetu, ambapo leo basi tunatayarisha samaki wa nazi, mchuzi wa samaki wa nazi pamoja na wali wa nazi pia. Endelea kwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Mpenzi mtazamaji, na baada ya kupata break fupi tumerejea tena, lakini kabla kwenda break basi tuliacha samaki wanaendelea kukaangika, na kama unavyoona huku napo wali pia unaendelea kuiva taratibu. Samaki tayari wameshaiva, kwa tutawatoa pembeni.
Tutaweka pembeni ili wachujie mafuta, na wakati huo basi tutaanza kutayarisha mchuzi wetu huu wa nazi. Kwa samaki tutawaacha pembeni kwanza. Tutaweka hii pan jikoni kwa ajili ya kuanza sasa kupika mchuzi wa nazi. Kwa tutaacha ipate moto taratibu. Wakati huo tunaangalia huku wali wetu kama unavyoona na wenyewe ushakaukia maji, kwa tutaweka tui zito kidogo tu. Kabla ya kuweka tui zito, basi unatakiwa uangalie kiini kama tayari umeiva au bado una kiini kwa ndani, kwa sababu sio kaweka tui zito jingi wali ukatota. Tutalimimina kwa juu kama unavyoona. Sasa tutapunguza moto uwe kidogo tu, yani uendelee kuiva kwa mvuke tu, yani moto usiwe mkali mpaka utakapokuwa umekaukia. Kama unavyoona kwenye pan mafuta tayari yameshapata moto. Kwa hiyo tutaanza kukaanga kitunguu maji pamoja na carrot zote kwa pamoja. Hizi pilipili tutaziweka baadaye, kwa sababu tukiweka sasa hivi mapema zitalainika sana. Kwa tutazikaanga kidogo tu carrot. Baada hapo sasa tutamimina bamia pamoja na nyanya chungu, na zenyewe pia tutazikaanga kwenye huu mchanganyiko. Pia hazitakiwi zikaangike sana, kidogo tu. Zikishakuwa soft basi unaendelea na kuweka vitu vingine, kwa sababu zitakuja kuiva pamoja na nyanya na tui la nazi. Tutaanza kuweka spices, ambapo kwamba utaanza kuweka na kitunguu saumu, tangawizi, vyote ni kiasi cha kijiko cha chai. Utakaangia vizuri. Baada hapo sasa tutatia bizari ya manjano nusu tu kijiko cha chai, kisha tutaweka giligilani kijiko kimoja cha chai pamoja na bizari nyembamba kijiko kimoja cha chai.
Tutakaangia vizuri ili hizi binzari basi zipate kuiva kwanza na haya mahitaji mengine. Kisha tutamimina nyanya. Baada ya kuweka nyanya, tutaweka kwanza tui jepesi ili zipate kuivisha haya mahitaji yote tuliweka kwa pamoja, kama vile nyanya, hizi nyanya pamoja na bamia na nyanya chungu, kwa sababu bado hazijaiva vizuri. Kwa tutamimina tui jepesi kama robo kikombe tu. Kisha tutaacha sasa iivishe hizi nyanya chungu pamoja na bamia. Na zikishaiva sasa ndio tutadumbukiza samaki, kwa sababu wenyewe tayari wameshaiva. Tutadumbukiza samaki na tui zito na mchuzi wetu utakuwa uko tayari. Kwa sasa tuache kwanza bamia na hizi nyanya chungu zinaendelea kuiva, kisha tutaendelea na kuweka mahitaji mengine. Na kwenye wali basi huku pia tutaugeuza. Kama unavyoona umeshaanza kukaukia, bado kidogo tu. Kwa tutauacha na wenyewe kama dakika 5 pia, lakini kama nilivyokuambia basi moto unatakiwa uwe mdogo. Tutaufunika na kuacha unaendelea kuiva taratibu tu kwa moto ukiwa mdogo mdogo kabisa. Na kwa sasa basi mpenzi mtazamaji, kama unavyoona huku bamia nazo na nyanya chungu zinaendelea kuiva, kwa tutamimina na hizi pilipili hoho, kisha tutaacha kama dakika 5 hivi ziendelee kuiva. Na baada ya dakika 5 basi nitakuonyesha jinsi gani ya kuendelea kutayarisha mchuzi huu wa samaki wa nazi. Kwa sasa basi tupate break fupi kwanza, tukirejea tutaendelea na mapishi yetu, ambapo leo basi tunatayarisha wali wa nazi pamoja na samaki wa nazi pia. Endelea kwa nazi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kama basi ulichelewa kufuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo, tafadhali tembelea page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online na utakutana na recipe hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia unaweza kuwasiliana nasi kama utakuwa na swali lolote ama maoni ama kitu gani labda haujakielewa, ingredient yote ambayo tulitumia leo ambayo hujaielewa, unaweza kuwasiliana nasi pia kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Tupigie simu au kutuma ujumbe mfupi, ama pia unaweza kutembelea page yetu ya Instagram ambayo ni ZainabIssa_Mahanjumati. Na mpaka hapa basi hatuna la ziada, ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Ulikuwa nami kwa muda wote huo nusu saa, Zainab Issa, kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo basi nikutakie wiki njema. Bye.
Unafunika eh? Ngoja dakika moja. One. Okay, tayari.
Wali ukifunua unavonukia.
Hatari. Ni yule basmati?
Eh.
Eh. Mzee bado unaendelea kula wali wa nani tu? Mjinga. Sema. Yeah.
Kama ukiwa tayari